Yes, huyu jamaa japokuwa ana kazi ya ulinzi lakini kila akifika kazini yeye ni mbonji tu, yani ni kulala tu. Ehe, jamaa anaitwa Okocha. Siku hiyo hapo kapiga mbonji ajielewi kabisa. Wezi si ndo hawa hapa, wakanyata, wakamcheki jamaa kakoloma kabisa, wakaingia mpaka ndani mdogo mdogo, wakatoka na kila kitu alichokikuta mezani pale. Hao wakasepa zao. Mchizi ndo kwanza anaamka, anakurupuka pale. Zamani washikaji washasepa. Jamani mvivu afu anapenda usingizi asikwambie mtu. E bana, mzigo mimi sikwambii jina. Link yake utaipata hapo chini kwenye description box. Usimdharau mtu, na mtu huyu anaweza kawa analala na bundi kila siku afu akaamka mwenye bahati. Sasa mzigo huu hapa. Hii ni FLiX. Sasa twenzetu. Baada ya vitu ndani kuibiwa, kesho yake bosi akaja kumuuliza mchizi, Okocha, nimesikia humo ndani vitu vimeibiwa, ilikuwaje? Jamaa anasema mimi sikuona wezi kabisa. Bosi kuona vile akasema wewe ni mzembe tu, akamfukuza kazi jamaa. Jamaa alivyofukuzwa kazi alimind kinoma, kama vipi, poa tu, haina noma. Hasa wewe bosi gani unaniajiri niwe mlinzi afu unipi bunduki? Ndo mambo gani? Fresh tu kama vipi? Mchizi huyo kasepa zake. Du, Okocha bana. Okocha huwa anaishi na mama yake. Siku ya pili baada ya kufukuzwa kazi, mama yake ndo amekuja pale. Mchizi kalala. Ni saa 6 mchana kabisa. Mamake kamwamsha pale, kamwambia wewe vipi, mbona mpaka sasa hivi umelala? Ah, mimi nilikuwa naota tu, kazini naingia baadaye. Mamake akasema acha uongo, nimepita pale kazini kwako, ameniambia umefukuzwa kazi. Hivi Okocha una akili kweli? Hii ni kazi ya ngapi unapoteza? Miezi 5 umekaa hapo unahangaika kwenye kazi, we umepata hii hapa afu umeenda kulala, umekufukuza kazi. Ah mama, achana nao tu wale wajinga. Hasa mimi unaniajiri kuwa mlinzi afu anipi bunduki. Hasa ndo mambo gani? Kwanza amenionea tu kunifukuza. Mama alimind kinoma, akamwambia leo huli wewe. Humu ndani huli, mjinga wewe. Mama huyo kaingia zake ndani. Sema Okocha hata ajali wala nini. Ndo kwanza usingizi umekolea. Mama alivyotoka chumbani kwa mwanaye akaja kukaa kwenye kochi pale. Anaanza kumuuliza Mungu kuna tatizo gani limetokea kwenye uzazi wake. Maana kijana ni mkubwa kinoma, lakini kwenye masuala ya kulala na uvivu, hey, namba moja. Yaani masuala ya kujishughulisha yeye hayupo kabisa. Kwa nini Mungu umeniadhibu hivi? Huyu mtoto mpaka sasa hivi kweli umri wake huu kuoa afikiri, ndo kila siku kulala, akipata kazi anafukuzwa kazi. Du, asitakuaje? Haya, usiku umefika, mama Okocha akasema isiwe kesi, kamletea mwanae msosi pale chumbani. Mchizi kakaa tu kitandani, hajatoka siku nzima yani. Muone kuletewa msosi jamaa kwa sababu alitukanwa, akasema mama mimi sili chakula, ondoka nacho tu. Mama akasema haina shida, unafikia na kubembeleza eh? Huyo kabeba msosi kasepa. Okocha kumbe alivunga tu. Uwezi ukalala usiku mwanangu ukiwa na njaa, usiku ni mrefu kinoma. Huyo jikoni. Kwenda kufunua masufuria na motipoti pale, kakuta kila kitu, yani masufuria meupe kama yametoka kuoshwa yani. Du, kalaumu kinoma, kuangalia kwenye kabati labda apike, mchele hamna, unga hamna. Da, jamaa amemind kinoma. Hasa mwisho wa siku ikabidi tu abebe katoni la maji, huyo kaenda zake chumbani. Ni kuanza kuyachapa tu maji, kwani nini eh? Jaza tumbo na maji, ni kufyatua tu moja na kuanza kulinyonya hapa, ni kubeua tu. Cheza na njaa wewe. Baadaye mbonji. Kesho yake asubuhi mapema kabisa, Okocha tumbo linamuita yani moja kwa moja mpaka jikoni, kamkuta mamake anapika pale. Jamaa anasema mama, nataka nikusaidie kukatakata nyanya. Mamake akasema wewe sema hutaki kula chakula changu, ondoka tu, mimi sikutaki humu ndani. Mama acha hizo bana. Mamake akamwonea huruma mwanangu, ikabidi tu ampatie msosi. Jamaa alikongota msosi asikwambie mtu mwanangu, dakika 2 msosi kwisha. Cheza na njaa wewe. Baada ya kumaliza msosi akaanza kumwambia mamake, yani mama, jana mimi kuambia tu siri nilikuwa najifanya ukabeba kweli chakula kaondoka nacho. Nimefika jikoni nataka nipike, umesafisha kila kitu hamna. Mama akacheka kinoma akamwambia unataka nikubembeleze? Jitu zima unataka nikubembeleze wewe mjinga nini? Tulia huko. Mama amecheka kinoma pale. Haya, siku hii hapa mwanangu, kumbe mzee Okocha aliatimba, alikopa hela, kumbe mdada mwanangu anajua kudai. Yani ni noma, dada Suzana ni hatari. Alimdai, mwaibisha mpaka pale, afu jirani yake ndo huyo hapa anafurahi kinoma. Yani Okocha na jirani yake wapatani kabisa. Dada Suzana baada ya kumdai jamaa hana hela, akamwambia mimi nitakupa bwana hela yako, ondoka kesho uje. Dada akaondoka kwa na hasira bwana, akamwambia ni kesho nikija nisipokuta hela zangu utanijua mimi ni nani, akasepa zake. Hey! Dada jirani sasa wakaanza kuzinguana na Okocha, rushiana maneno kinoma. Okocha akamwambia tatizo lako wewe mdada, wewe kwanza una rangi mbili, kuanzia juu mpaka chini, sijui rangi nyeusi na nyeupe. Hivi mtu gani umekuwa bendera wewe? Afu unaona, ndio maana mimi nilisema, ndio maana mume wako anakuchiti wewe. Juzi juzi tu mume wako ameugua magonjwa ya zinaa, wewe umekaa tu hapa. Mjinga wewe. Okocha huyo kaingia zake ndani. Dada kuona hivyo akaanza kujishtukia, hivi kweli mume wangu ananichiti eh? Ngoja naye nikamfuate.
Maneno ya Okocha noma sana. Mama Okocha huwa na duka lake la bidhaa mbalimbali. Sasa leo ametoka dukani kaja nyumbani pale. Ameshafunga duka maana mambo tu hayajaenda vizuri. Kufika pale mchizi Okocha amekaa kwenye kochi katulia kinoma, alikuwa kalala tayari. Kufika pale baada ya kusalimiana Okocha akaanza kutoa lawama pale. Da, yani kwa kweli kazi ni ngumu sana. Kumbe kutafuta kazi ni shida. Yani nimepiga simu kwenye makampuni karibia 30 lakini yote yamenikatalia. Sasa sijui ninavyoongea, yani sijui na shida kweli. Mama akamwambia kwani ulijitahidi hata kupeleka CV? Hamna mama, mimi nimekaa hapo nimenunua vocha, piga simu. Mama yake remind kinoma, yani baada ya kusikia mtoto wake badala hata kwenda, kumbe amekaa pale anapiga simu eti kwenye makampuni. Umeona bwana? Sasa mama yake akamwambia, yani wewe baada hata kuja kule dukani kunisaidia kuchukua bidhaa na kuweka ndani hamna. Umekaa tu hapa afu sasa hivi umelala. Ila baadaye unataka nikupe hela. Hivyo una akili kweli wewe eh? Ah, sasa mama sikiliza, mimi nilikuwa najitahidi kutafuta kazi. Kwa hiyo sasa mimi nisitafute kazi kwenye simu kwani mpaka kwenda tu? Hebu acha ujinga. Wakafokeana pale, mama akasikitika sana. Baadaye akaingia zake ndani. Mchizi kasema yani wamama wengine bana, kwa mimi hata nisipumzike. Ah, atajua mwenyewe. Kesho yake asubuhi mchizi kajiandaa vizuri kabisa, ila anakata kona kwenda kutafuta kazi. Mwanangu jirani yake huyu hapa kamchapa na maji machafu, alikuwa anafua. Wa shughuli likaanza, walifokeana, walipandishana kinoma mwanangu. Aha, kwa wewe ile magonjwa ya zinaa yamepanda kichwani sasa, yamepanda kwenye ubongo, utajua mwenyewe, utajua na mwaka huu mpaka ukome. Dada jirani ni noma. Hapa wakaanza kidogo wapigane mwanangu, muone mabishano ndo kama haya. Okocha mwisho wa siku ikabidi tu aingie ndani, akasema ngoja nitakuonyesha wewe mjinga wewe. Sasa ajenda kutafuta kazi, kufika chumbani kuangalia nguo la babadilishe, kakuta nguo zote ni chafu afu zinanuka kinoma. Jamaa akaanza kujisemea, sasa hapa cha kufanya itabidi nitafute siku moja nitulie, nifue nguo zangu zote safi kabisa. Hasa hapa naendaje tena? Basi nitaenda hata kesho, haina shida. Ngoja tu mama akija kuniambia, tamwambia jirani yangu ndo kanimwagia maji machafu, sasa ningeendaje? Mchizi kabidi alale kwanza. Du, haya. Siku hii hapa mama Okocha anakutana na dada mmoja anaitwa Ana. Walipotezana wakati udada yuko sekondari, aliondoka pale nchini Nigeria kwenda zake nchi za nje kusoma. Sasa amerudi hapa, maisha yamenyooka kinoma mwanangu. Alafu ni pisikali asikwambie mtu. Si unacheki mtoto kaumbika, mimi mwenyewe nimeelewa mzigo. Mama kuona pale kashangaa kinoma. Ana, mama nimekukumbuka sana. Wakasalimiana kinoma. Huyu dada bana na Okocha walikuwa pete na kidole na walikuwa wanapendana kinoma, yani alikuwa ni mtu na demu wake, sema wazazi walikuwa hawajui, si unajua kisekondari kakutana mama hapa kabidi waende nyumbani moja kwa moja kwa kina Okocha. Wamekaa pale chini wanaanza kupiga story. Vipi mama, maisha yanaendaje? Ah, yani ndugu yangu, nashukuru Mungu, taratibu hivyo hivyo, Mungu anasaidia, lakini mambo ndo hivyo, si unajua tena lazima uhaso na nini kila kitu. Ana akasema okay basi mama, haina shida, Mungu ni mwema. Vipi Okocha yuko wapi? Ah, Okocha yupo, lakini undugu haeleweki. Yani ni mvivu, sijai kuona huyu mtoto. Yupo yupo tu, kila akipata kazi anafukuzwa. Anakusikia vile mwanangu, roho ikaanza kumuuma. Sema sasa anajishughulisha na nini? Wewe wanangu, acha nikusanue. Ukisikia mtu anakuulizia kwa anajishughulisha na nini, ujue ni makazi yale magumu magumu yani. Yani makazi ambayo hayaeleweki. Ile anapiga story Okocha kumbe alikuwa hapo ndani mwanangu. Umeona? Anatoka hivi ndo anakutana na Ana. Ana jamaa katumbua macho, Ana naye katumbua macho. Okocha na Ana ikabidi watoke nje waanze kuongea. Mchizi Okocha analaumu kinoma yani, umeona? Anamlaumu dada kwa nini aliondoka akamwacha wakati jamaa alikuwa anampenda kinoma yani. Analaumu hasa ndo mambo gani haya? Unaondoka hata simu hakuna, unaondoka tu kimya kimya. Yani wewe kwa ulienda kuolewa huko, si ndio? Kwa kaniacha mimi nateseka kimaisha mpaka leo naumia. Kwa ndo mambo gani hapo? Dada anamwangalia tu, jamaa kaongea kinoma. Ana akamwambia sikiliza Okocha, ni kweli niliondoka lakini nilikuwa ni lazima niende kwa sababu wazazi walitaka niende, na sinaona nilivyojitahidi nimekuja hapa nimefanikiwa. Kwa hiyo nimerudi ili tutengeneze vitu kwanza. Ah, Okocha anaelewa, akamwambia sikiliza dada, mimi kuanzia sasa hivi mimi sitaki hata uje hata hapa nyumbani. Wewe ondoka tu, wewe panda gari zako usepe zako. Kwanza nimekuona na pete hapo, najua ushaolewa, ondoka tu hapa. Mchizi huyo akaenda zake. Ana ikabidi arudi zake kwenye gari aondoke zake. Sema Ana na yeye noma sana wanangu, au sio? Mama Okocha ikabidi amuulize mtoto wake kwa utulivu kabisa, hivi wewe mwanangu, wewe unajifikiria nini katika maisha yako? Unataka nini? Hebu ona Ana mwenzako mmesoma naye, lakini sasa hivi alipata scholarship kaondoka kaenda zake nje karudi, sasa hivi kafanikiwa. Wewe uko pale pale miaka 32 sasa hivi mwanaume mzima umetulia tu ndani, kazi kulala tu na uvivu wa kutosha. Ah, jamaa kusikia hivyo akaanza kumind. Hasa mama, ndo mambo gani haya? Alafu sikiliza, haya maisha ni tofauti. Kuna mwingine atafanikiwa miaka 60, kuna mwingine miaka 40, kuna mwingine miaka 20. Alafu mimi na Ana hatufanani. Mimi na Ana tutafanana wapi?
Ana ana nyashi kubwa, mimi wapi? Hasa mwanaume na mwanamke wapi na wapi? Mama alimind kinoma, akamwambia hivi wewe una akili wewe? Umetulia tu hapo, kazi kubeti tu na kuanza kulala humu ndani, mshenzi kabisa, umelaaniwa kabisa wewe mtoto. Haya, unifurahishe, ufanye kazi ufanikiwe. Mama huyo akaondoka zake ndani. Ah, mchizi kwani anaelewa? Ndio kwanza kaika kigingi pale, kachapa na miayo ya usingizi pale, yuko tayari kushusha usingizi tena. Noma sana. Kesho yake asubuhi imefika bwana, Okocha katoka zake kulala saa 4 asubuhi hiyo, kaamka pale kakuta mamake alikuwa anasoma Biblia. Umeona eh? Kakaa pale chini kwa utulivu kabisa, akamwambia mama, maneno ya jana mimi ya kwako yalinichoma. Nimekaa jana usiku hata sijalala vizuri, ndio maana leo nimechelewa kuamka. Hasa mimi nimefikiria jambo, mimi nataka niende South Africa nikafanye biashara, lakini sina nauli. Kwa sasa utaipata wapi? Mimi nilikuwa naomba ukakope kwenye vikoba, ni beti, nikisha beti nitapata hela, nikishapata hela nitaenda South Africa kufanya biashara, nikifanikiwa na kuletea hela. Ah, mama yake alivyosikia hivyo akasema hivyo kocha, yani kuna wakati mimi nafikiriaga tu una akili, ila kuna wakati kabisa nahisi kabisa wewe bado ni litoto. Wewe una mtindio wa ubongo kabisa, haki ya nani? Wewe una mtindio wa ubongo kabisa. Kwa mama sasa unanitukana, si ndio? Unanitukana. Mimi nakupa dili tufanikiwe, hautaki. Tukana tena unaniita mimi mwenye utindio wa ubongo. Haya, mama akamwambia mniache, ondoka hapa, ondoka hapa, ondoka. Afu hiyo story yote kesho yake tukabidi aje amsimulie Ana. Ana alicheka japokuwa sio kwa mazuri. Akamwambia mama, sio kwamba nacheka na furaha, sema inanisikitisha sana. Maana mimi sikuamini kabisa kama Okocha angemkuta na maisha haya. Sasa mimi nataka nimsaidie na yeye apate kwenda Ulaya, labda akafanye kazi atafanikiwa. Sina bidi nini kaongee naye. Mamake kusikia hivyo akafurahi sana, akamwambia nenda kaongee naye mwanangu, labda yeye atakuelewa. Ana huyo kaondoka moja kwa moja kwenda kuongea na Okocha nyumbani kule kwao. Sema huku nyumbani mwamba huyu hapa yuko kwenye kitanda, yani yeye na godoro ni kama kulwa na doto, hawaachani muda wote. Jamaa amelala tu. Kasikia hodi kwenda pale kamkuta Ana. Vipi, una shida gani? Nimekuja hapa nikwambie kwamba naweza kukusaidia kwenda Ulaya. Jamaa kusikia hivyo akawa mkali, akamwambia nani anahitaji msaada wako hapa? Mama yako nimetoka kuongea naye sasa hivi, ameniambia kwamba anaweza kusaidia ukaenda Ulaya. Jamaa kusikia vile akawa mkali kinoma. Akamwambia wewe ni nani? Wewe ni Mungu unanisaidia mimi eh? Acha hizo bana, usijidai wewe umefanikiwa eti ndo unataka wengine nao wafanikiwe, unajua kugawa. Kwani mimi maskini? Umeambiwa mimi maskini, umeambiwa mimi nahitaji msaada wako. Toka hapa kwangu. Umeona? Mchizi kaingia zake ndani. Sasa Ana naye waga ni mkorofi, kamfuata kule, maana Ana na Okocha ni marafiki afu alikuwaga wapenzi. Umeona eh? Kamfuata kule chumbani akaanza kumwambia hivi, wewe kule niambia mimi niondoke wakati nataka nikusaidie. Wakaanza kuzinguana mule ndani. Wamezinguana kinoma, jamaa akawa mkali, kamfukuza dada wa watu, toka humo, toka. Ana kuona hivyo kabidi tu asepe zake moja kwa moja mpaka kwa mama yake, akamwambia mama, nimefika kule lakini mwanao amenifukuza, amekuwa mkali. Noma sana. Mama kusikia vile kashika kichwa akasema, Mungu wangu, hivi ile toto linahitaji kitu gani eh? Nilipiga au nilifanyaje? Sema ndo hivyo mwanangu, ndo mtoto wake, sasa atafanyaje? Mama kasikitika. Mwisho wa siku no way out, ndo jamaa ameshaamua, kashakuwa mkali pale. Ana ikabidi amwachie mama pale baadhi ya pesa nini, afu huyo Ana kaondoka. Mama alishukuru asikwambie mtu. Siku hii hapa mama yake ameamka pale, kamkuta Okocha asubuhi, katulia pale, kashika karatasi zake pale. Kamuuliza Okocha, hizo ni nini? Mama, hizi hapa ni pesa. Yaani hizi ni pesa. Ni kama milioni 200 hivi za Kinigeria. Yaani hapa tutakuwa matajiri. Ni nini hiyo? Akamwambia mama, unaona hii ni mikeka hapa, nimebeti hapa. Tukishinda hapa nakwambia hivi, unahama humu ndani na kujengea nyumba na kununulia gari. Katika duka koko tunakafunga, tunanua bonge moja ya mall. Usijali mama. Du. Akamwambia ehe, yani wewe pesa za kununua msosi humu ndani una, ila pesa za kubetia unazo. Pesa za kwenda kutafuta kazi huna, ila pesa za kubetia unazo. Umezipata wapi? Kumbe mchizi bana alienda dukani akachukua hela za mauzo akabeti. Ah, mama alimind kinoma yani. Aliwaka kinoma. Hivyo na akili tukana matusi yote. Ah, kwani Okocha anajua sasa? Ataja aliombea huyu mama, ngoja tu nikifanikiwa hapa unafikia atalaumu hivi. Mama akampigia simu Ana kumpa mchongo wote uliotokea mule ndani, huku analia kinoma. Ana kusikia hivyo kabidi achukue gari yake moja kwa moja mpaka kwa kina Okocha. Kufika kule kamkuta Okocha yuko na majirani zake, mwanangu wanazinguana. Okocha alikuwa anamwambia mchiza na magonjwa ya zinaa, akamwambukiza mke wake, ndo maana mke wake ana rangi mbili, nyeusi na kijani usoni. Afu Okocha akaanza kuyasambaza maneno mtaani. Sasa hapo amemind mwanangu, ugomvi mkubwa kabisa. Ana si ndo kafika pale, kaambia vipi tena Okocha, kuna shida gani? Wanaanza kugombana kidogo, aanze kumfokea Ana. Ana ikabidi amchukue Okocha wakaingia zao ndani. Sasa vipi na wewe, mbona unapigana pale? Ah, wajinga wale. Ana ikabidi amuulize Okocha, sasa Okocha, mbona umechukua hela za mama yako afu umeenda kubetia? Kweli ndo mambo gani hayo? Okocha kusikia hivyo na akamgeukia Ana, alimfokea kinoma, akamwambia sikiliza, mimi sitaki hata uje hapa kwangu, umesikia? Toka hapa, toka humu ndani.
Akamfukuza. Sasa baada ya wiki moja nasikitika kusema kwamba mkeka ulichanika mwanangu. Ehe, yuko hapa anawaza kinoma, mama yake ni kucheka tu. Anamwambia ehe, haya kiko wapi? Tumeshakuwa mamilionea eh. Ehe, bilioni 2 ziko wapi ulizozisema? Ziko wapi? Okocha ameinamisha tu kichwa na kuna nywele tu pale. Hamna namna. Mama akaongea kinoma, akamwambia yani wewe hauna akili kabisa. Huyo kaingia zake ndani. Okocha naye baada ya kutoka pale kaingia zake ndani akaanza kulaumu sana. Anaongea maneno kwa hisia kinoma. Hivi nani ananiambia nimsikilize huyu jamaa? Kumbe jamaa alipewa mkeka na mchizi wake. Afu mkeka umechanika. Sema baadaye akajipa moyo akasema basi ni bahati mbaya tu. Next time nikibeti lazima nitoboe. Hii ni bahati mbaya tu, najua sisi zinatokeaga tu. Jamaa akachukua simu akamchapia Ana ili Ana aje pale nyumbani. Ana hana roho mbaya dada wa watu. Akasema basi poa anakuja. Ile jamaa amekata simu, kumbe mume wa jirani yake yuko na pisi nyingine hapa, anapeleka chumbani aende akachape. Jamaa sasa anajiongelesha mwenyewe. Ah, mikosi gani? Yule jamaa akajua anaongeleshwa yeye. Kwa mwanangu ananiambia mimi ni kosi, si ndio? Akaanza kuzinguana pale. Ile kuzinguana sana, Okocha akamwambia sikiliza dada, nikwambie kitu Huyu jamaa ana magonjwa ya zinaa na magonjwa ya zinaa amepanda kichwani. Nenda tu huko afu utaona. Dada kusikia hivyo ikabidi ageuze bwana. We, jirani yako si ndio anayekujua vizuri? Huyo kasepa zake. Jamaa kapeperushiwa ndege, alilaumu. Kidogo ngumi zitandikwe pale. Sasa Okocha baada ya kuongea na Ana, Ana akajitolea kabisa kumpatia kila kitu kwa sababu mchizi kwenye kuchora huwa ni noma sana. Japokuwa anapenda usingizi na uvivu, lakini kwenye kuchora ndo kipaji chake. Anachora na kutoa kama ulivyo yani. Ana akamwambia mimi kila kitu unachokitaka mimi nitakupatia, wewe usijali, niambie tu. Baada ya hapo mchizi akamuuliza swali, hivi kwa nini Ana umerudi baada ya kukufukuza? Mimi nilirudi ili nihakikishe maisha yako yanakuwa safi. Mimi siwezi kufanikiwa afu naye nikakuacha, kwa sababu mimi nawe tumetoka mbali sana. Siwezi kuacha, yani nimerudi makusudi kwa ajili yako wewe hapo. Jamaa kusikia vile akamwambia sikiliza, lakini sikuwa umeolewa wewe? Kaambia ni kweli. Baada ya kumaliza tu sekondari mimi niliondoka nikaenda nchi za nje. Kufika kule nikafanya scholarship, baada ya hapo nikapata kazi, nikafungua duka na venture ya kuuza michoro. Kwa sababu wewe kipindi kile ulikuwa ueleweki, ulikuwa huna mbele wala nyuma, ndio maana nikaamua niondoke. Jamaa kusikia vile kaambia poa, haina noma, nimeshaelewa mimi nilikuwa sina kitu chochote. Kwa sababu mume wako imekuwaje? Kwa nini ulivyokutana na mama usingeondoka tukarudi kwa mume wako? Dada akamwambia ni kweli, nafurahi sana kwanza nilikutana na mama kwa sababu nilikuja kukutafuta ili tuhakikishe maisha yananyoka. Na ni kweli nilikuwa nimeolewa, lakini nilishindwa kabisa kukaa kwenye ndoa kwa sababu moyo wangu upo kwa mtu mwingine. Yaani kuna mtu namuwaza na nampenda usiku kucha kila siku maisha yangu yote. Du, jamaa kusikia vile kapigwa na butwa kinoma yani. Kusema da, kumbe mdada anampenda mtu mwingine. Alivyopewa vifaa yuko chumbani pale, hadi kuchora ameshindwa yani. Jamaa anawaza kinoma. Kumbe jamaa naye ana moyo wa kupenda noma sana. Mwisho wa siku ikabidi tu apumzike, aende kwenye godoro lake pale. Ye rafiki yake ni godoro. Ikabidi tu apige mbonji pale. Sasa tafanyaje? Sasa kesho yake mchizi Okocha yuko na rafiki yake anaitwa Vasco. Jamaa anajitaga Vasco da Gama. Ni noma sana jamaa, kwa kubeti ni noma, ndani ya wauzia mikeka huyu. Ndo hapa jamaa anawauzia mikeka. Anambia sikiliza, yani hapa ukiweka lazima utoboe. Mimi nakwambia kabisa. Hii weka under, weka na over, sawa? Lazima upige. Argentina timu kubwa wewe. He, unalinganisha na timu, lazima utoboe. Ile unapiga story hapa, mamake huyu hapa kafika. La, wewe una beti tena. Jamaa katukanwa kinoma. Mama shikamoo, funga mdomo wako mjinga wewe, kwanza unanuka mdomo wako mpaka sasa. Mama, mbona nimesugua mdomo? Acha ujinga wewe, usiniongeleshe. Du. Noma sana. Akafokewa, wakafokewa, wamenyamaza kimya. Mama sikiliza, mimi namfundisha mtoto wako namna gani ya kukusaidia katika maisha, maana huyu hajielewi huyu. Ndio namsaidia. Jamaa kusikia vile naye akaanza kumind. Kwa mwanangu mimi sijielewi, si ndio? Mimi sijielewi, nitakupiga ngumi. Wakaanza kubishana tena wao. Mama ikabidi aondoke mdogo mdogo. Jamaa akamfuata. Da, jamaa anasikitisha kinoma. Kufika nyumbani mama akaanza kumtukana mtoto wake. Ambaye una akili gani kweli? Mtoto wa watu ana amekununulia kila kitu cha kuchora, umeshindwa kuchora. Na ndo kitu na ndo kipaji chako unachoweza. Ila kubeti ndo mambo yote, si ndio? Sasa ona amekupa na pesa, hizo pesa umezichukua umeenda kubetia. Sasa ndo utafanikiwaje? Kweli una akili gani wewe? Kamfokea pale. Jamaa siku hiyo kabakia kimya kinoma. Kabidi aingie ndani, kavuta zake ubao ili aanze kuchora. Hakuna kitu chochote kinachokuja kichwani. Jamaa kazungusha kichwa, we wapi? Ah, kwani lazima kasogeza meza pembeni, kwani nini bana? Kaachana nayo. Ana alivyokutana na mama yake Okocha ikabidi amwambie hivi, mama, shida ya Okocha ni kitu gani? Mbona sasa hataki kuchora, hataki kufanya kitu chochote? Mama Okocha akamwambia Ana, yani mimi sasa hivi hapa nimechoka, Sitaki hata kumsikia, atajua mwenyewe na maisha yake. Ila Ana akamwambia sikiliza mama, japokuwa yote hayo nayafanya, lakini mimi kiukweli kabisa Okocha nampenda hatari. Yaani nitafanya juu chini, najua tutarudi kwenye mstari wake. Yaani hata afanyaje, mimi nitapambana naye. Sawa mama, hamna shida mwanangu. Yaani mimi nawabariki, na kama unampenda Mungu akubariki. Yaani nafurahi kabisa mtoto wangu mkioana jamani, Mungu awabariki, mimi nimewabariki kabisa. Ana akasema haina noma. Ila anatoka nyumbani kufika mtani anakutana na mchizi Okocha, yuko na mchizi wake Vasco da Gama. Wanaongea tu kuhusu masuala ya kubeti, wameshika karatasi pale. Akapaki gari pembeni, kilichofuata ni kufokeana tu. Hivi wewe kweli una akili? Ana alikasirika kinoma, yani anamfokea utafikiria mtoto. Okocha akamwambia hivi wewe, kwa mimi nimekupa hii mpaka unanifokea hivyo? Haya siondoke sasa, siendi papo, utajua mwenyewe. Unanijua mimi unijui, na nitakuonyesha, lazima urudi kwenye mstari wako. Ile anaondoka, Vasco anamwambia, "Oe mwanangu, demu wa wapi? Mbona pisi hivi? Mwanangu sasa huyu demu inabidi upate hela afu unanunua gari kali, anakaa pale mbele. Noma mwanangu. Afu ukiwa nyumbani ni mchana usiku jioni kama kawa. Da, noma sana." Jamaa alipofika nyumbani mwanangu kakusanya kila kitu yani, lile bao la kuchorea, penseli zote kazikusanya kaeka kitandani, anataka mrudishie mwenyewe Ana. Kwani nini bana? Ana kuingia ndani, jamaa akamwambia sikiliza, chukua mavitu yako toka humo ndani. Mimi sitaki kabisa, wewe ukanifokea mimi kama mtoto kule nje. Kwani wewe nini? Wewe umeambiwa ukinisaidia mimi ndio unifokee vile? Kwanza utoke hapo, ulikuwa umesafiri afu umerudi sasa hivi unaanza kuniharasi mimi kwenye maisha yangu, utoke humo. Ana hataki kuelewa. Jamaa alimlaumu kinoma Ana kwamba kwa nini aliondoka tangia huko kipindi kile mpaka sasa hivi, yani aliharibu kabisa maisha ya mchizi. Maana mchizi alishindwa kabisa concentrate na maisha yake, anawaza tu hivi maisha yangu mimi yataendaje bila Ana. Yani Okocha alikuwa anampenda, alikuwa anamzimia Ana, sikwambie mtu yani. Umeona jamaa analaumu kinoma yani ungeondoka tu nikajua tu mimi nafanyaje maisha yangu. Mimi maisha yangu yamekuwa hivi kwa sababu yako, wewe uliondoka tu na ukujua tu mimi nilikuwa nimepanga mipango gani mikubwa kuhusu mimi na wewe. Ana akamsikiliza kinoma. Baadaye Ana ikabidi mwanangu aanze kumwomba msamaha huku analia kinoma, nisamee, mambo tu yalikuwa hivyo, maana wewe mwenyewe ulikuwa unishirikishi mambo yako, ila mimi kila kitu nilikuwa nakwambia. Sasa mimi ningejuaje? Nikaamua kufuata na mimi ndoto zangu ili nitoboe, lakini nashukuru nimetoboa, nimerudi, nimefanikiwa, na mimi nataka mimi na tufanikiwe. Jamaa hataki kuelewa, akamwambia hamna, mimi sitaki, kama vipi toka hapa. Ana akamwambia sasa sikiliza, umeongea nimekusikiliza, sasa humu ndani mimi sitoki mpaka unichore mimi. Dada akang'ang'ania chumbani kwa mchizi, umeona eh? Sasa nakuhakikishia humu ndani mimi sitoki hata ufanyeje. Dada akachukua kiti kakaa kwenye kiti pale. Haya, ehe, bilionea anataka kuchorwa, yuko chumbani kwa mchizi. Jamaa akamwangalia we. Baada ya muda Ana kalala kabisa kitandani. Kwani nini? Kakaa pale anataka kuchorwa, hata afanyaje? Mchizi amekaa kwenye kiti pale, kaangalia mrembo kwanza kaumbika, nani figa lipo. Da, mchizi sema hamu hazipo kabisa. Ikabidi amke zake asepe zake nje. Alivyotoka nje akaenda sebleni, amekaa pale ametulia kabisa. Kidogo mamake kaja akamwambia, we vipi, mbona uko umetulia hapa? Si huyo Ana yuko chumbani tu mule amelala, eti anataka mimi nimchore. Mamake akamwambia, kijana wangu, hivi una akili gani wewe? Umempa chakula kwanza? Mimi sijampa. Sasa wa nini? Uo na akili na wewe unaniaibisha kijana wangu. Bidada mrembo hivi yuko chumbani kwako amelala, hata kumpelekea chakula hamna. Ewe ni mwanaume kweli au nini? Kampelekee chakula huko. Jamaa ikabidi ampelekee chakula. Ana kuletewa chakula, katabasamu kinoma. Kapewa pale nini, kaanza kuchapa. Afu alikuwa amemisi mapishi ya mama, sikwambie mtu. Yani ana enjoy kinoma. Jamaa anamwangalia akakasirika kichizi. Sijui anakasirika nini. Ana kwa hasira amebakia kwa Okocha mpaka usiku. Umeona bwana? Usiku umefika, sema sasa Ana amemisi nini? Si unajua tena asali imepanda mwilini, anataka ilambwe, godoro liwake moto kidogo pale. Kumshika mchizi, mchizi naye anatoa bega. Huyu jamaa anatuaibisha kinoma. Dada analazimisha. We, sasa hatua ya kwanza ni midomo kukutana. Jamaa kalazimishwa pale, midomo ikakutana. Kilichofuata godoro liliongea, lilipiga mayowe. Acha kabisa. Mpaka kesho yake asubuhi mwanangu ndo hawa hapa ameamka. Tayari. Mama yuko pale sebleni anasoma Biblia, ngoma ni saa 4 asubuhi, hawajaamka. Mama anatabasamu kinoma, sema afadhali. Nilikuwa najua du, sijui mtoto gani wa kiume huyu. Basi bwana, Ana kuamka asubuhi akakuta Okocha mwanangu, kumbe aliamka usiku akaanza kuchora, kukuta pale kachora. Ana kafurahi baada ya kuona mchoro umekaa vizuri sana. Jamani, hiki kitu kizuri sana. Okocha anasema sasa kitu gani hiki? Mimi naona hata ndo kwanza ni kama naanza upya. Naona sijachora kitu. Basi bwana, sasa hivi wanaitana mtu na bebi wake. Ana kamkalia kwenye mapaja pale, kilichofuata ni midomo tu kukusana.
Na maisha yakaendelea. Baada ya kutoka kuamka, mama ameshaandaa msosi pale kwa mezani, wanapiga msosi, wanafurahi kinoma, wanalishana tu. Mama jicho la chini chini anaoangalia, basi ni anatabasamu, anafurahi. Umeona mapenzi sasa yamepata wapenda nao. Noma sana. Sasa baada ya kuingia penzini na mrembo Ana, mchizi sasa ndo akili ya kuchora ikaanza kufika mahala pake. Akachora michoro ya kutosha, afu hapa mchoro mmoja akauleta hapa kwa mama yake. Umeona bwana? Mama yake kuangalia, mzigo umesimama kweli. Anashika tu kifua, jamani mwanangu huyu sijui itakuwaje. Umeona bwana, kumbe mapenzi yanasaidia. Haya, sasa Ana akiwa na Okocha wako chumbani pale wanapiga stori. Ana sasa hivi anawaza kupata watoto tu. Alivyomuuliza mchizi, unahitaji watoto wangapi? Jamaa, sasa unaniangalia maanake nini, unataka watoto wangapi? Ah, mimi wowote tusema sasa hivi nataka kwanza ninyooshe maisha yangu. Utanyoosha, sawa. Wanapiga stori, lakini pia kinachoendelea baada ya pale ni godoro kuwaka moto. Kuna mchoro mmoja Okocha aliuchora vizuri sana. Baada ya pale Ana akauchukua akaupeleka kwenye duka lake ambalo liko Ulaya kule, kuweka pale kwenye duka lake. Sasa hapa anafanya mawasiliano, mzigo ushafika pale, na kesho yake hapa Ana amekuja nyumbani kuwapa taarifa kwamba mchoro ameshauza. Kufika pale mama anamuuliza, vipi, umeuza shilingi ngapi? Ana akamwambia, sikiliza mama, tuingie ndani. Kuingia ndani wakamkuta Okocha naye ametulia pale. Hem niambie jamani, umeuza shilingi ngapi mchoro? Ah, nimeuza 30,000. Wote wakasema, ah, 30,000 za nini jamani, mbona hela ndogo sana. Okocha kama anataka kukata roho hivi. Sema Ana akamwambia, sikilizeni jamani, sio 30,000, nimeuza dola 30,000. We, walipiga mayowe. Unajua dola 30,000 ni kama ni shilingi ngapi hapa? Mwanangu kikonveti kibongo bongo hapa, mbona tunaacha kazi za kuajiriwa? Umeona eh? Noma sana mwanangu. Walipiga mayowe kinoma, tumeshatoboa hapa. Mwanangu unajua ni kama unaokota dodo chini ya mwembe, ndio hii hapo. Walipiga mayowe kinoma, mama kupiga magoti na kusali kuomba kwa Mungu. Okocha amini kama kuchora kwake tu ndo kumemsababisha kuwa tajiri. Yaani jana alikuwa maskini, leo tajiri. Mwanangu noma sana, usimdharau mtu kabisa. Jamaa alikuwa na beti, sema kumbe ana kipaji chake moyoni mwake. Umeona eh? Kafurahi kinoma. Sasa kilichofuata jamaa anasema, mwanangu nenda kuchora tena michoro mingine tuuze tutoboe kabisa. Wakacheka kinoma, sema mchizi uko serious. Sasa mzigo uko mwishoni hapa, maisha yameshanyoka kinoma kwa Okocha. Yani hapa napokuambia kanua nyumba milioni 120 hapa, kamsimulia mama yake, mama yake ni kutumbua macho tu na kupiga magoti kumshukuru Mungu kinoma. Sema mwisho wa siku Okocha akamwambia, ni mama, juu chini, haki ya nani? Sijui ningewezaje bila huyu mwanamke aliyekaa hapa pembeni. Yaani huyu mwanamke, Mungu ambariki bana. Kuna wanawake na kuna wanawake na nusu. Huyu ni noma mwanangu. Ana ni mwanamke. Japokuwa na ukorofi wangu, yani akiniambia fanya hivi mimi sifanyi, kwani nini? Sifanyi. Lakini dada wa watu amekomaa na mimi juu mpaka chini, mwanzo mpaka mwisho, mpaka tumetoboa. Wewe mwanamke nakupenda, nitakupenda mwanzo mpaka mwisho, yani mpaka nife. Afu mimi siwezi kufanya na mtu mwingine yoyote, ni wewe tu. Mama akasema, mwanangu Ana ubarikiwe, uongezewe ufanikiwe.